Tuko na good news, yani tuko na habari njema ambapo kila mmoja anatamani kuweza kufahamu, je, ni habari gani hiyo? Lakini nikujuze tu kwa kupitia channel yako pendwa ya Hatuboi Media, yani kwamba Harmonize kwa sasa macho anazidi kukitengeneza, kila mmoja anakifurahia. Yani alianza na Rayvanny Vanny Boy akamaliza utata naye na maisha akazidi kuendelea, lakini akafata na Ali Kiba King Kiba for real katika ile festival ya Kizimkazi ya Zanzibar na maisha yakaweza kwenda sawa. Lakini sasa hivi unaambiwaje? Yani soon as possible, huenda ngoma ambapo kila mmoja alikuwa anatarajia kwamba je, inaweza kuja kurudiwa, ambapo ni ngoma ya Nasib pamoja na Harmonize. Yani kiuhalisia unaambiwa achana na mabifu ya mtandaoni, ambapo kiuhalisia unaambiwa ni utani tu na kuweza kusherehesha Bongo Flava, lakini katika masuala ya ndani ya kapeti, ukisikia za chini ya kapeti, unaambiwa tayari kuna ngoma ya Harmonize pamoja na Diamond. Yani mambo ni shwari kabisa. Achana na zile ngoma tatu back in the days, ambapo ngoma ilikuwa ni ya Bado kwa Ngwaru pamoja na Zilipendwa, lakini kwa this time around unaambiwa mambo yako shwari. Na Harmonize alianza vizuri sana kwanza kuweka mambo sawa na Rayvanny Vanny Boy, akafuatia na Alikiba, lakini pia kwa sasa hivi pia hana baya na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa sasa hivi na alizidi kuomba na kuleta msisitizo katika Insta story yake kwamba yani kiuhalisia wasanii inabidi watengeneze ile united, ambao kwa upande fulani ambapo inabidi waweze kuiga kupitia nchi ya Nigeria, ambapo tunafahamu hakuna asiyefahamu muziki wa Nigeria jinsi ulivyoweza ku take over the world. Kila mmoja nakubali, lakini pia no one can express kabisa mziki wa Nigeria jinsi unavyozidi kukua kwa kasi sana na unazidi ku spread out katika baadhi ya nchi mbalimbali. Lakini kwa Harmonize iweze kujulikana kwamba tayari wako studio na maisha yanazidi kuendelea, hawana ugomvi, lakini pia hakuna vita yoyote ambayo iko so serious. Na hata Diamond alisha kujibu kwamba hakuna vita serious ya wasanii, yani kama yeye na Harmonize kama wana ugomvi mzito au bifu la kweli, yani ni bifu tu la kimtandaoni, lakini katika masuala ya kazi unaambiwa hakuna bana, hakuna ambaye anabaya na mwenzie. Na kishu ambayo kila mmoja anatamani kuweza kuiona ni kuona ngoma ya Diamond na Harmonize inazidi kufanywa tena, na huenda itakuwa ni moja ya ngoma ambapo huenda tukaita kwamba ni hit song kwa upande wa 2023, na kila mmoja anavuta subira kuja kuona kwamba Diamond atafanya nini au Harmonize atafanya kitu gani. E bwana, noma sana. Hii ni Hatuboi Media.